Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea updates zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza turn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa OTF Marekani hapa namzungumzia bidada Mange Kimambi bana kuvujisha picha pamoja na video clip ikimuonesha bwana mkubwa Diamond bana akiwa na mrembo mwingine. Hii ni baada ya juzi kati hivi kusikia kwa taarifa kwa mitandao ya kijamii kwamba Diamond na Zuchu kwamba wameachana, na wengi walitamani kuelewa kwamba nini ambacho kilipelekea kusababisha Diamond na Zuchu kuachana, japokuwa maneno yalikuwa mengi sana, mara watu wazungumze kusema kwamba Olfemi ya mzee mzima Jux na bwana mkubwa Diamond ndio imefanya kusababisha mwanadada Zuchu kumind kumwacha bwana mkubwa Diamond, kwa sababu kwenye video ya Olfemi bana mwanadada Zuchu ilibidi awe video vixen, lakini Jux tumeona akiwa na mpenzi wake. Kwa upande wa Diamond tuliona akiwa na video vixen mwingine. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambayo ilipelekea kusababisha mwanadada Zuchu bana kumind bwana mkubwa Diamond, kwa sababu mara kadhaa Diamond alikuwa akilalamika kwa mtandao jamii tokea amekuwa katika mahusiano na mwanadada Zuchu ya kwamba amekuwa akimuonea sana wivu. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kwa hiki ambacho kilionekana kwa bwana mkubwa Diamond na Jux, ilionekana tu ya kwamba wamemtenga mwanadada Zuchu, ndio maana Zuchu alimind baada ya Diamond kuwa na mrembo mwingine kwenye video ya Olfemi. Sasa maneno yalikuwa mengi sana baada ya sababu ya kwanza hiyo ambayo nimekusogezea mpenzi Fabidigo Media. Kuna baadhi ambao waliamini na wengine kusema kwamba video ngapi ambazo Diamond amekuwa akizifanya, lakini Zuchu amekuwa kama vile akimkalia kimya na wala hakuwahi kumind. Kwa hiyo huenda tu ikawa labda Zuchu ana yake kwa bwana mkubwa Diamond, au kama sio hivyo basi ndio yale ambayo amekuwa akizungumzwa na baadhi ya mashabiki ya kwamba Diamond na Zuchu huwa wanatengeneza hizi trending ili waweze kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sababu ya pili ambayo imepelekea kusababisha Zuchu na bwana mkubwa Diamond bana kugombana ni kwamba Zuchu bana ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wamekuwa akimuonea wivu sana bwana mkubwa Diamond, na za chini ya kapeti zinaeleza kwamba Diamond bana ni miongoni mwa wasanii wa kiume ambao kiukweli sio mwanaume mwanamke mmoja, kwa kwamba amekuwa akibadilisha badilisha wanawake kama nguo, na inaelezwa kwamba mrembo OTF Marekani ambaye ana trend sana hivi sasa kwa mtandao jamii, kwa maana kwamba alikuwa akionekana na bwana mkubwa Diamond mara kadhaa, na Zuchu alikuwa akimwambia bwana mkubwa Diamond kuhusiana na huyo mrembo, lakini Diamond kama vile alikuwa amsikivi mwanadada Zuchu, na ndio kile ambacho kimeonekana kwamba huenda mwanadada Zuchu alimind baada ya kuonekana kwamba Diamond yupo katika mahusiano na mrembo mwingine all the way from Marekani, na ni miongoni mwa warembo ambao kiukweli mara kadhaa amekuwa akionekana na mzee mzima Diamond Platnumz. Kwa hiyo sababu kubwa ambayo pia imepelekea kusababisha Zuchu na Diamond kugombana, kwa kwamba Zuchu kumind kumwacha Diamond, ilikuwa ni hiyo bwana, kwa kwamba Diamond kumbe ana mrembo mwingine huko Marekani, ndio maana safari za Marekani kwa kwamba Diamond kama vile hazikauki hivi. Na hiyo siri bana alitoboa bidada Mange Kimambi, ukiachana hii siri ambayo ameitoboa pia siku ya jana kwa kuvujisha picha na video clip za mrembo mwingine ambazo Diamond ameonekana baada ya taarifa kuenea kwenye mitandao ya kijamii kwamba Zuchu ameamua kucrash mahusiano yake kwa mzee mzima Diamond ambaye alidumu takribani miaka 3 bana. Sasa bidada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram bana ameamua kuposti picha ikimuonesha bwana mkubwa Diamond akiwa na mrembo mwingine na kuzungumza sio kwamba kile ambacho kimemfanya Zuchu aondoke kwa Diamond sio huyo tu mrembo wa kwanza ambaye alikuwa akitrend kipindi fulani, hata huyu pia ndiyo amemfanya Zuchu amaindi kuondoka kwenye maisha ya bwana mkubwa Diamond, kwa sababu huyu ni mrembo zaidi kuliko Zuchu, kwa sababu Zuchu amekuwa akimng'ang'ania Diamond lakini sio type ya wanawake ambao Diamond amekuwa akiwataka, na ndio maana Diamond alikuwa akimtumia Zuchu kimaslahi tu, lakini unapokuja kwenye swala la mahusiano Diamond hakuwa tayari kuwa katika mahusiano na Zuchu. Lakini vile vile familia ya Diamond ilikuwa ikimkataa sana mwanadada Zuchu, lakini ya Zuchu alikuwa akimng'ang'ania tu bwana mkubwa Diamond. Itoshe tu kusema kwamba Diamond na Zuchu kiukweli Zuchu ndo alikuwa akiforce mahusiano kwa mzee mzima Diamond, na ndio maana hata Zuchu alipotangaza kusema kwamba ameachana na Diamond, Diamond mpaka hivi sasa hakuzungumza chochote kile kwenye mtandao wake wa Instagram, lakini pia hakuzungumza sehemu yoyote kuhusiana na Zuchu kumwacha. Lakini ingekuwa mwanaume mwingine labda angekuwa anampenda Zuchu, basi tungeona kwamba Diamond angeanza kuzungumza kwa mtandao wa kijamii kusema kwamba labda anamuomba msamaha Zuchu na nini, lakini hatukuona Diamond kufanya hivyo. Kwa dhahiri shida kwamba yeye mwenyewe Zuchu ndiye ambaye amekuwa akimng'ang'ania bwana mkubwa Diamond. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram na kupost hiyo picha ambayo ikimuonyesha bwana mkubwa Diamond akiwa na mrembo mwingine, tena akiwa katika mahaba mazito kabisa, kwa maana kwamba Diamond bwana kumbe ni kweli alikuwa hamtaki mwanadada Zuchu, ila Zuchu alikuwa akijing'ang'aniza tu kwa bwana mkubwa Diamond. Sasa kuna baadhi ya mashabiki walizungumza kipindi fulani hivi kusema kwamba Zuchu amekuwa akitumia nguvu za kishirikina kumfanya Diamond ampende, kwa hiyo huenda ikawa labda zile nguvu za kishirikina zimekwisha, kwa sababu hii sio mara ya kwanza, ni takriban mara ya tatu hivi tumeona Diamond na Zuchu wanadumu katika mahusiano kwa muda fulani hivi, afu tunakuja kuona kwamba wanatangaza wameachana. Sasa kitendo hiki huenda tu ikawa labda mashabiki wamekitafsiri kuonekana kwamba huenda zile dawa ambazo amekwenda kuzichukua Zuchu kwa ajili ya kumtengeneza bwana mkubwa Diamond huenda zikawa zimekufa nguvu, na ndio maana kila zinapokufa nguvu Zuchu inabidi arudi kwa mtaalamu labda kumtengeneza tena Bwana mkubwa Diamond. Hizo ni imagination to story ambazo baadhi ya mashabiki kama vile wamekuwa wakizifikiria tu kwa maana kwamba hazina ukweli wowote wala hazina uhakika wowote, kwa sababu swala la ushirikina bwana hatuwezi tukaliwekea mkazo sana kusema kwamba huenda ikawa ni kweli, kwa sababu ni swala ambalo hakuna mtu ambaye analiona, kwa sababu kama kitu hujakiona hakuna haki ya kukizungumzia. Kwa hiyo dhahiri shida kwamba tumeamua tukuzungumza haya kwa sababu tunaona mara kadhaa Diamond na Zuchu wamekuwa wakigombana, mara wanarudiana, wanagombana, wanarudiana. Kwa hiyo mashabiki wameamua kuweka wazi kusema kwamba huenda ikawa labda dawa huwa zinaisha nguvu kwa bidada Zuchu. Lakini wapo mashabiki ambao wamezungumza kusema kwamba sababu kubwa amepelekea kusababisha Zuchu bana Diamond kuachana sio Diamond kuwa na wanawake wengi na wala sio Diamond sijui kwenye video ya Femi, no, ila kilichopelekea kusababisha Zuchu na Diamond bana kuachana ni kwamba Zuchu amechoka kuwa na maisha na bwana mkubwa Diamond, kwa sababu mara kadhaa Zuchu alikuwa akizungumza kusema kwamba Diamond amekuwa akitumika na baadhi ya mashabiki, lakini pia Diamond alikuwa akitumika na baadhi ya ndugu zake kwenye familia yake huko ili kumchafua mwanadada Zuchu, kumtoa jamii kuonekana kwamba amekuwa akijikomba komba, amekuwa akijinyenyekeza sana kwa bwana mkubwa Diamond. Na ikumbuke tu kipindi fulani hivi mama yake na Diamond alisha kuzungumza sio kwamba Zuchu sio sehemu ya maisha ya Diamond, kwa sababu Zuchu ni maskini, kwa sababu Diamond hawezi kuwa na mwanamke maskini, kwa sababu wametoka katika umaskini, hataki kumuona mtoto wake akiwa na mahusiano na mwanamke yote yule maskini, kwa sababu anaamini kwamba wata weekend, kwa maana kwamba watashusha au kudhoofisha uchumi wa bwana mkubwa Diamond, kwa maana kwamba Zuchu imeonekana akimtegemea sana bwana mkubwa Diamond kiuchumi, na ndio maana mama yake aliweza kuzungumza hivyo. Kwa dhahiri shida kwamba Zuchu amechoka kile ambacho alikuwa akizungumza mara kadhaa mama yake na Diamond kwenye mitandao ya kijamii kwamba Diamond sio sehemu ya maisha ya Zuchu, na Zuchu amekuwa kama vile akijipendekeza hivi. Hakuna mwanamke ambaye anaweza akavumilia dharau kutoka kwa mkwe yake, kwa maana kwamba Zuchu ameamua kumind kutokana na mama yake na Diamond, kwa sababu kubwa amepelekea kusababisha Zuchu kuondoka na maisha ya Diamond. Sio Diamond kuwa na wanawake wengi na wala sio Diamond sijui kumnyima mwanadada Zuchu kuwa kwenye video ya All Fame, ila kikubwa zaidi ni kwamba mama yake na Diamond ndio chanzo ambacho kimemfanya Zuchu aondoke na maisha ya Diamond, kwa maana kwamba amekuwa akizungumza mara kadhaa kwa mtu jamii kwamba amtaki mwanadada Zuchu bana. Lakini pia kwa hii picha ambayo amevijisha mwanadada Mange Kimambi kuonekana kwamba sijui hiyo ndio sababu amepelekea kusababisha sijui labda Zuchu kumwacha Diamond, ni kitu ambacho sio cha kweli. Labda tu tuseme ya kwamba baada ya Diamond kuachana na Zuchu ndio ameamua kuwa na mrembo mwingine, kwa sababu Diamond ni miongoni mwa wasanii wa kiume ambao ni ngumu sana kukaa bila mahusiano bana. Kwa hiyo hata hii picha pamoja na hizi video clip ambazo zimezujisha mwanadada Mange Kimambi itosha tu kusema kwamba huyu mwanamke bana huenda amempata baada ya kuachana na mwanadada Zuchu bana. Ni kitu ambacho kikweli kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Fatbo Media, nini ambacho unaweza kuzungumza juu ya kile ambacho tumesogezea? Unaweza ku drop your comment hapo chini kwenye comment section. Unaweza kwamba kitendo cha Mange Kimambi kuvujisha hii picha kimeonyesha bwana mkubwa Diamond akiwa na mrembo mwingine, unaweza kwamba ndio itamfanya mwanadada Zuchu ashindwe kumrudia bwana mkubwa Diamond, na unaamini kwamba ni kweli Diamond na Zuchu wameachana au wameamua tu kutengeneza haya ili waweze kutrend kutoka jamii? Drop your comment hapo chini kwenye comment section juu kama tumesogezea. Tutakutana na video ya Hope Njuma tufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update ndio mwanzo wa nyingine kale ambapo kuna trend Bio Media, ambacho naomba tu ni kuendelea kusana nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more update.